Knockout ya mama aachwi mtu. Knockout ya mama aachwi mtu. Tunasonga mbele. Niambie Nteze, nipe maneno.
Of course alikuwa Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa kakangu Sadi Mtambule. Alikuwa tuko live kupitia TV3 Sports kwenye channel kisumbuzi cha antena 416. Tuko live kwa sababu hii ni knockout ya mama, na kesho tunakwenda kuhitimisha pale katika viwanja vya Posta all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Anaitwa Nteze, niko hapa alongside, niko na my brother Wasiwasi Magulambo, tunalisongesha mpaka baadaye baadaye. Yeah.
Naam, tunasonga mbele, bauti ni nyingi, bauti ziko kama 16 hivi ambapo tunasonga mbele katika inayofuata.
Tunakwenda kwenye bout inayofuata.
Naam.
Let's go.
Bauti inayofuata bwana, tumetoka zetu hapa, tumevuka maji na kumchukua mtu kule kwenye kisiwa na kumleta huku. Nikisema hivyo namleta kwenye stage, sio mwingine bali ni huyu hapa Salmin Hussein, yeye akiwa anapambana na yake kutoka kule Zanzibar, Ali. Asante DJ. Wakati huo watu wanaohusika na taa naomba waje nyuma ya stage mara moja. Wanaohusika na taa waje nyuma ya stage mara moja. Tunasonga mbele bwana. Nteze.
Yeah.
Hii bauti ni tamu kwa sababu huyo mwamba uliokaa naye huko cheichei kwanza kaka.
Yes.
Hicho chuma namba 1 Zanzibar.
Asa kwa sababu gani unajua? Inasemekana Zanzibar ni watu ambao wanachukuliwa kama line laini hivi.
Laini laini.
Sasa kwa sababu leo tuko naye kwenye stage right now, inaweza kawa ni shuhuda nzuri kwake atuambie namna ambavyo amejipanga, lakini tutarajie nini kutoka kwake dhidi ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye.
Waende mbele kwanza.
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo, angaliane.
Muangaliane na mpinzani wako, face off na Salmin Hussein.
Tufanye face off hapo. Yeah.
Salmin ukiona kimo chake kirefu kidogo, jamaa anaenda chini zaidi, anamwambia lakini mimi mkono wangu ni mrefu zaidi ya kimo changu cha mikono. Anasema mbavu unazo? Anambia mtoto mdogo umeshika 6 pack, sio 1 pack ya wasi. Takuua. Anambia we unijui, cheki vitu hivi. Yes, picha pale nzuri zinapigwa pigwa.
Six pack hiyo inaitwa.
Wanaangaliana kwanza.
Yeah.
Anambia yes, hapo safi. Tuje huku turudi huku tuongee sasa jamani, maongezi nao ni sehemu.
Sasa nikwambie kitu Wasiwasi.
Naam.
Hii itakuwa ni vita kati ya kambi ya Machatu Boxing kutoka Zanzibar pamoja na Mafia Boxing Promotion.
Ndio. Kutoka hapa hapa Migo Migo.
Kama kawa. Bwana mwanangu inakuwaje?
Fresh kabisa.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah.
Hebu mtengeneze kwa maneno ajisikie kwamba kesho chomoki.
Mpinzani wangu kwanza, asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh Waislamu.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana, kifupi mimi sitaki nimpe maneno mengi kwa sababu bondia ukimpa maneno mengi unamtisha. Kwa hiyo mimi naomba Mungu sana amjalie amfikishe hata kesho tu, ili kesho kutwa amchukue, lakini kesho amfikishe.
Wasiwasi kwako sasa.
Eti hataki kukutisha. Wewe unasemaje?
Bwana ubraza kazi anayo. Ngoja hiyo kesho hapo tutaona kazi. Mimi siongei sana.
Sasa mbona kama umeogopa tayari? Yaani maneno yao mazuri kweli unampa yule unamwangalia hivi, na wakati hapa nyuma tu anauza urojo hapa sasa hivi yule yuko pale kweli unamwangalia mpe neno.
Kazi anayo, mimi siongei sana. Mimi siongei kazi, siongei sana. Kesho mimi naenda kufanya vitendo. Kazi anayo brother.
Oya, sikiliza mwanangu nikwambie. Ukiangalia pale mbele unakuta kuna mabox, zile ni TV kutoka Octa Companies Tanzania.
Ndio.
Yeyote atakayeshinda kesho kwenye knockout ya mama season namba 7 anaondoka na TV. Tunaiacha TV mzee wangu kweli?
Mi TV naweza nikampa kwa sababu mi nyumbani kuna TV zaidi ya 6 7.
Jikoni TV, chumbani TV, kule sehemu nyingine ya TV. So mchezo.
Asanteni sana. Asanteni sana ndugu zangu. Sasa naomba tuteremke tuendelee na bout inayofuata.
Kabla hawajateremka wasogee mbele, washike mikono juu.
Sogeeni mbele kwanza.
Ni bonge moja ya bout kesho, mtaniambia Watanzania mtakavyoiona.
Yes.
Jamani, makofi mengi sana. Hii bout ipo kesho, tunakula raha ya ngumi. Tunaenda kuangalia bout hii hapa. DJ tuwashushe.
Let's go.
Tucheze kwa kutamba, lakini kamba licheza mbali na watoto wanaopenda kujigamba. Ni changamoto kwa vinyago na wajanja wanja.
Asante DJ.